Kwa ufupi kabisa, na ninaamini Roho wa Mungu ni mwalimu wa kweli na ataweza kukufunulia mengi ambayo pia ukuweza kutarajia. Amen. Open doors for your destiny. Tunaangalia malango yaliyo wazi kwa ajili ya hatima. Andika malango yaliyo wazi kwa ajili ya hatima. Open doors for your destiny or for my destiny. Tunataka tuangalie malango yaliyo wazi. Biblia inasemaje kwenye kitabu kile cha Ufunuo sura ya 3? Anasema, I know your work, I have set in front of you, amen, an open door. Anasema naziona kazi zako, nazijua kazi zako, nimeziona, lakini mbele yako nimeweka mlango ulio wazi. Somebody say amen. Mlango ulio nini kanisa? Wazi. Anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kuufunga. Praise God. Kwa hiyo tunapoingia 2023 na tukiwa ndani ya mwezi huu wa 7, tunataka tujue kanisa, Mungu ameyaona matendo yetu. Alituona kufadhaika kwetu, aliona kushindwa kwetu, lakini pamoja, ukiendelea kusoma, pamoja na kutuona tulivyo, lakini bado Mungu ametufungulia nini? Mlango ulio wazi mbele yetu. Na mlango ulio wazi inawezekana ni mlango wa baraka nyingi tu, inawezekana ni mlango wa fedha, inawezekana ukawa ni mlango wa furaha, ukawa ni mlango wa amani, si ndivyo? Ukawa ni mlango wa matumaini mapya, mlango wa kuhesabu baraka. Unachohitaji wewe kufanya ni kuinuka tu, pamoja na kuchoka kwako ulikofikia. Yaani umechoka, umekatishwa tamaa, lakini uhitaji wewe kukata tamaa, uhitaji kubaki mahali pale chini, kwa sababu mbele yako kule kuna mlango ulio wazi, mlango wa afya njema, mlango wa matarajio mema, mlango wa ushindi, mlango wa matumaini. Kule mbele kuna mlango uliko wazi. Ndipo anaposema, anasema nayajua matendo yako, tazama nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako ambao hapana awezaye kufunga. Kwa muda wa miezi 6 kuna mtu alikuwa anajaribu kufunga milango, sio milango ya baraka, ile doors of breakthrough alikuwa akifunga. Wewe unapambana kuomba, unapambana kufunga na kuomba, palikuwa ni pazuri sana, lakini at the end of the day ulikuwa unapata mafanikio kidogo sana. Nini kinaendelea kule mbele? Anasema hakuna atakayeweza kufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Hebu mshangilie Bwana Yesu hapa. Makofi ni madogo sana. Mshangilie Bwana Yesu. Anasema kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu. Umetunza ya kwamba sitafanya uovu, sitazini, sitaiba, si ndivyo? Sitasengenya watu wengine, sitafanya hivi, sitaonea wivu, si ndivyo? Sitakuwa na shingo ngumu napotumwa. Anasema unazo nguvu kidogo, lakini nakupongeza kwa kuwa umelitunza neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini the logic is, kuna mlango kule mbele uko wazi. Huu mlango haujafungwa na hakuna atakaoweza kuufunga mlango. Unachopaswa kufanya ni kuchukua hatua za msingi ambazo nitakuambia hapo, hizo ni hatua gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nawe umelitunza agano langu, wala hukulikana jina langu, wala hukulikana jina langu. Umelitunza ile agano. Kule mbele kuna mlango. Huu mlango unakuhitaji wewe. Huu mlango unakuhitaji, haijalishi umesemwa, haijalishi umetukanwa, haijalishi umezuiwa, haijalishi kwamba umetamkiwa maneno mabaya kwa habari ya familia yako au kwa habari ya ndoa yako. Wewe angalia tu, kuna mlango uko wazi. Miezi 12 iliyobaki kuna mlango wa baraka zako. Kuna umeomba sana habari ya kupata mke au mume. Wewe jua tu, anasema unazo nguvu kidogo, lakini Mungu anasema nimekuelewa kwa kuwa umetunza neno langu, hujaweza kunikana mimi. Yaani hujakana, usikane nguvu za Mungu, usikane au nabii wa Mungu mahali popote pale utakapokuwepo. Ona kuna mlango uko wazi, anayepaswa kuingia ni mimi. Kila mmoja ana specific door ambao uko wazi. Kila mmoja ulipozaliwa una mlango wako ulio wazi, ndio maana ukapewa na walinzi. Kila mmoja ana malaika wake walinzi. Huyo malaika anatoka baada ya wewe kutenda dhambi. Unapotenda dhambi Uso wako unapochafuliwa, malaika wanakaa pembeni, wanaondoka, wanakaa pembeni. Lakini unapotengeneza na Mungu tena kwa mwanaye Yesu Kristo, wale angels wanakurudia tena. Wewe unaishi lakini uone tu unaishi ni kwa sababu Mungu amefanya jambo jipya kwenye maisha yako. Mungu hajatuacha kama watoto yatima. Mungu ametuwekea walinzi wengi, wako malaika, wako maserafi, wako wale kerubs, makerubi wapo, lakini lengo kubwa ni kukufanya wewe ufikie kwenye mlango uliokuwa wazi na hakuna mtu atakayeweza kufunga. Somebody say amen. Vitisho vimetokea, wewe nafsi yako iambie kuna mlango wa furaha yangu. Watu wamekukatisha tamaa, waambie kuna mlango wa furaha yangu uko wazi na hujafungwa. Hakuna mtu atakayefunga, hakuna mume, hakuna mwanamke atakayeweza kufunga huu mlango. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe uwezo wa kushinda na kuingia kwenye ule mlango in Jesus mighty name. Akupe, anasema I know your work, naziona, nazijua kazi zako. Kazi unafanya kazi nyingi, unaomba, unatoa sadaka, unatoa dhabihu, unafanya kila kitu, lakini unazo nguvu kidogo. Lakini ninachokupongeza wewe, anasema hujaikana imani yangu. Amen. Hujaikana kwa sababu ulitunza neno langu, neno la nguvu, neno la heshima, neno la kuwajibika umelitunza. Kama ni mama umelitunza. Unachopaswa kujua, tunapoingia ndani ya huu mwaka huu, mwaka mwingine wa kinabii kabisa, endelea kulitunza, afu ongeza energy, ongeza nguvu yako. Kama kuomba, ongeza kufanya prayer. Usiogope kwenye familia yako, kaa vizuri na mume wako. Tambueni kesho ni nzuri sana. Leo mkikosana, familia yenu inaweza karibika sana baadaye. Tengeneza maisha yako ya wewe na partner wako, au tengeneza maisha yako binafsi ili destiny yako iweze kuwa bora zaidi. Kwa nini tunasema hivi? Mara baada ya anguko la mwanadamu kwenye Mwanzo sura ya 3 ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 23, mlango wa baraka ulifungwa kabisa. Hakuna mtu aliyeweza kuingia kwenye blessing door. Mlango wa baraka, mlango wa mafanikio uliweza kufungwa. Watu walikuwa wanaona giza kwenye maisha yao. Mwanzo mlango sura ya Mwanzo mlango ule wa 4 ule mstari wa 8 na wa 12, kwa kuwa waliona giza wakaanza kuuana, watu wakaanza kuwa na wivu kwa sababu hakuna mlango wa baraka ulivyokuwa mbele yake. Kaini akamwinukia ndugu yake Habili akamuua kwa sababu ya blessing, kwa sababu baraka, mlango wa baraka uliambatana na Habili. Kaini akaona guiltiness, Kaini akaona hasira akamuua. Lakini Mungu akasema hivi, je, kama ungalitenda vema na wewe si ungepata, na wewe si ungefanikiwa? Shida yako umekosa kulitunza neno langu, na ndio maana ukaona kama mimi Mungu sibariki, na kuanzia leo Kaini nimekulaani. Ndio maana unaanza uzao wa Kaini ndio uzao wa Kifrimason. Leo mnaanza kuona duniani watu wapo wanaishi kwa sababu wanaitwa wajenzi huru. Wao wanaweza kujenga mahali popote, wanaweza kujenga kwenye nafsi yako, wakajenga uharibifu, wakajenga maangamizi, wakajenga ubaya, wakajenga aibu. Yaani hawa ni timu kubwa ambayo inaweza kukufanya wewe uamini mafanikio yako yako nyuma ya hao. Mimi nimekaa hapa, kuna mtu amenitumia message, ni mjinga tu, ni mpumbavu, anasema tu imeingia kwenye iPad hapa, anasema mpigie Dokta Kazimoto, unaona, ukiwa na matatizo. Unaona, hao ni watu wapumbavu ambao wamekaa wanaumiza, wanaamua kubadilisha fahamu za wana wa Mungu wasimwamini Kristo, yeye ambaye alibeba agano lako la milele, agano la mafanikio yako. Hawa watu wanakaa wanakuambia wewe njoo tu jiunge kwenye maisha yetu, hutoi kafara mama wala hutoi kafara baba. Hivyo kuna mafanikio gani pasipo kafara? Kila mafanikio pana kafara zake. Hata na ndio maana Yesu Kristo akafanyika kwa kafara kwa ajili ya kwako wewe. Na ili uweze kuwa connected na blessing za Jesus, ni lazima kwanza utubu dhambi zake zote, ukatae maovu, ukatae kila kitu na umfuate Yesu Kristo. Kwa hiyo hakuna simplest way. The most important thing, Mungu anasema ongeza energy, increase your energy, ongeza nguvu zako maishani, ongeza nguvu zako my daughter. Why? Kwa sababu mbele yako, there forward you, kuna mlango uko open. Huu mlango hakuna mtu mwingine atakayeweza kufunga. Kuna mlango wa baraka. Maombi yako unapoanza kutoka leo kwenda mbele, sema na uendea mlango wa baraka zangu ambao uko wazi. Na Biblia inasema hivi, la sivyo tusingeweza kuyatamka leo siku ya tatu. Kuna mlango wako hatu uko wazi kabisa. Kulia kwako ni kwa sababu hujauona ule mlango. Mungu akupe macho ya kuona in Jesus name. Biblia inasema katika Ile sura ya kwanza mstari wa 17 na 19 anasema macho ya mioyo yenu yapate kufunguliwa ili mpate kujua ule mwito mtakatifu ambao Mungu amewaitia ninyi. Kuna mwito mtakatifu, mwito mtakatifu ambao Mungu amekuitia wewe ni kufanikiwa, kuwa na watoto walio bora, watoto wasiokuwa na huzuni, maisha yaliyo bora. Huna mume, kaa, mume wako ni Yesu Kristo. Huna mke, kaa. Oh, haleluya! Wewe ni mke wa Yesu Kristo. Tulia kwa sababu yeye ni bwana harusi. Can you put hand to Jesus? Mlango tuliowekewa ni mlango ulio wazi. Revelation 3:8. Zaburi ya 66 hapa, Zaburi ya 66 ule mstari wa 12. Kama kuna mtu ambaye yuko faster anaweza kunisomea, lakini kama mmekaa hivi mlivyotulia, naweza nikakimbia mwenyewe kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Zaburi ya 66 ule mstari wa 12 anasema, uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini. Hebu angalia, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi, kunako wingi. Hebu soma vile andiko, rudia msomaji wangu kama unaweza. Soma kwa haraka na kwa sauti kubwa ili nipate kujua, nipate translation iliyo bora. Anasemaje?
Anasema uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini.
Tulipita motoni na majini, yani uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu. Maana kuna watu waliinuka. Kuna watu ambao nataka nieleze hapo. Anasema kuna watu ambao wameinuka juu ya kwako. Muda wa miezi 6 kuna watu walikuinukia. Kuna watu waliweka genge wakaanza kusema. Kuna watu wakaanza kusengenya. Kuna mtu naongea naye hapa. Na kuna mtu naongea naye hapa. Hali ya hewa ulipitia ilikufanya udumae, usifurahie life yako. Anasema kuna watu uliwaweka, yaani sio watu wengine. Mungu aliwaacha hawa adui zako tu wakuonee, wakupandie juu ya vichwa vyako, wakuchanganye jinsi wanavyoweza, na ukapoteza vingi. Ulipoteza mitaji, ulipoteza mahusiano yaliyo bora, ulipoteza watu walio sahihi kabisa. Lakini Mungu anasemaje? Endelea hapo. Mungu anasemaje hapo?
Anasema ukatutoa na kutuleta, ukatutoa na kutuleta kunako wingi, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Hii ndio point kubwa.
Amen.
Anasema uliweka watu juu yetu wakatutesa, lakini ukatutoa na kutuleta panapo wingi. Hapo ndo kwenye lango la baraka lako. Bwana Yesu asifiwe sana. Open doors. Kule anasema kwenye Ufunuo 3:8 amesema tazama nimeiona kazi yako, sio, lakini mbele yako na mlango ulio wazi. Na Zaburi ya 66 ule mstari wa 12 anasema kwamba sasa ukawaweka watu wakao juu yetu. Isaya 54 ule mstari wa 16 na 18 anasema Mungu yeye ameumba sio watu wanaofukuta nini silaha, lakini pia ameumba wengine wanaoangamiza, wanaoharibu hizo silaha. Silaha za waovu, silaha za wabaya, midomo yao. Kitabu cha Yeremia sura 18 ule mstari wa 18, Biblia inasema hivi, tukimwendea nabii Yeremia kwa habari ya Mungu wake hatutamweza, bali tutamwendea kwa vinywa vyetu wenyewe. Yaani kuna maadui wapo ambao wao wanakujua nguvu zako ziko wapi. Wanajua nguvu ya kwako wewe ni kwa sababu tu ya ubora ya utanashati uliokuwa nao. Ndio maana unapata kibali kwenye biashara yako, ndio maana unapata kibali kwenye kazi yako. Ukiingia kwenye biashara, wateja wanakuja kwako ni kwa sababu you are smart. Amen. Wewe uko smart zaidi. Watu wanakuja kwa sababu ya usmart uliokuwa nao. Kwa hiyo wanakuja wanasema tufanyeje? Hebu tumharibie huyo mtu. Ndio Yeremia 18:18 anasema tukimwendea kwa habari ya imani ya Victory Faith, huyu mtu, huyu mama, hatumwezi kwa sababu anaipenda huduma ya Victory Faith, lakini anampenda baba yake wa kiroho sana, anamuombea sana. Sasa tufanyeje? Si tumwendee nyuma, tumzunguke habari ya marafiki aliyokuwa nao. Tunaposema open doors, amen, for your destiny, kuna uzao umeandaliwa, uzao wa kuzimu wenyewe umeandaliwa na umetrainiwa kabisa kwa ajili ya kuchafua tu kwenye maisha yako. Unahitaji kujua kwamba si wote unaoona mbele yako wanakutakia mema. Hata ndugu zako ambao umezaliwa nao kwenye tumbo lako moja hawakutakii mema kama ulivyo, kwa sababu wanaamini kabisa hatua moja uliowapita, wanaamini kabisa kwao ni kero, Kwao ni fujo, na ndio maana wanakuandalia mazingira ambayo ni magumu, ili kwamba uweze kuanguka, ili kwamba uweze kufika mahali uweze kufadhaishwa. Leo kuna watu wako hapa Dodoma, upo kazini, lakini unaweza kushangaa kule kwenu unaanzisha migogoro. Inawezekana ikawa ni migogoro ya ardhi, inawezekana ikawa migogoro yoyote, wakakupigia simu wewe ili kwamba uende kule. Nimeshawafundisha jamani, uende kule, na lengo la wewe kwenda kule, wamesha kuandalia mitego. Utakapoenda kule wanakwenda kukuua, wanakwenda kukumaliza, kwa sababu nimewafundisheni ya kwamba nafsi, nguvu ya mtu ya Mungu iliyokuwa ndani ya mtu, ule uwezo wa mtu wa mafanikio ndani ya mtu umejengwa kwenye nafsi aliyokuwa nayo. Mwanzo 2:7 Mungu anamfanya mwanadamu kuwa nafsi iliyo hai. Mwanzo 2:8 Mungu anamuingiza kwenye bustani ya Eden. Mwanzo 2 mstari wa 15 na 17 Mungu anamwambia utaitawala hiyo bustani, kisha utailima, utahifadhi na kadhalika. Nguvu ya mwanadamu yoyote ile ipo kwenye nafsi yake. Kitabu cha Warumi sura ya 12 ule mstari wa 2 anasema, basi transform your mind. Fika mahali badilisha ule mfumo wa mawazo yako. Mungu anabariki watu wanakubali kubadilisha mifumo ya mawazo, mifumo ya maisha yao. Nini kinakutesa kwenye maisha yako? Nini kinakusumbua kwenye maisha yako? Mbele yako nabii anakuambia asubuhi ya leo kuna mlango uko wazi kabisa, na hakuna atakayeweza kufunga, hakuna wachawi watakafunga, hakuna waganga na majini yatakayeweza kufunga, wala ndugu yako. Huu mlango utashindwa kuuendea wewe mwenyewe kwa sababu umechoka. Anasema una nguvu kidogo. Mimi nakushauri ongeza nguvu. Mungu hajasema nitakuongezea nguvu jamani, amesema ongeza energy. Somebody say amen. Ananielewa? Anamshangilia Bwana Yesu. Ananielewa? Ni muhimu kutambua Mungu anatuwazia mema. Usikae ukasema wanaojiua imefika mahali wamewezwa kwenye fahamu zao. Imefika mahali mambo yametindikiwa. Kuna vitu vya ajabu sana kwenye hii dunia. Watu wanaondoshwa kwenye nafasi kweli ya Mungu aliye hai. Wanafikia mahali pabaya kabisa. Wanafikia mahali ambapo kuwezwa, wanafikia mahali ambapo pa kushindwa. Mungu akupe kibali mwanangu. Amen. Mungu akupe kibali. Mbona useme amen na nguvu? Hallelujah church. Somebody say amen. Somebody say amen na nguvu tena. Isaya 43 mstari wa 16 anasemaje? The Lord says who makes a way in the sea and a path in the mighty way. Huyu ni Mungu ambaye sasa yeye anatengeneza barabara mahali penye maji mengi, anakutengenezea barabara kwa sababu ya mlango uko wazi. Wewe unachopaswa ni kuinuka. Amen. Jitie nguvu. Sema naweza. Sema naweza. Narudia, sema naweza. Nabii hatakuja kukuambia pokea biashara hii. Sikiliza, tusiwezwe na maneno ya ajabu ajabu. Hebu mind zetu, fahamu zetu, mindset zetu ziwe transformed. Amen. Zibadilishwe, zihuishwe. Wewe unaweza. Anasemaje Isaya 43? Please nisomee, anasemaje? Anasemaje haraka haraka, anasemaje? Ni vizuri kutambua kwamba Mungu anatuwazia mema kuliko. Hebu angalia kama anakupitisha kwenye maji mengi na yeye anaweka njia. Anasemaje hapo?
Isaya 43:16 inasema, Bwana asema hivi, yeye afanyaye njia katika bahari na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu.
Na mahali pa kupita katika maji yenye nguvu. Kuna mtu hapa anapitia nyakati ngumu. Huyu ananitazama kwenye kipindi cha Saa ya Urejesho na TV ya Saa ya Urejesho. Unapita kwenye nyakati ngumu, lakini bado Mungu anasema hivi, kwenye nyakati ngumu hizo hizo Mungu ataweka njia. Kwenye nyakati ngumu, wala usikate tamaa. Usikate tamaa, usirudi nyuma kule ulikotoka. Kwenye nyakati ngumu, sawa, Mungu anasema ataweka njia. Unawaza kwenda wapi? Kwa sababu mbele kuna mlango uko wazi, si ndivyo? There is an open door there. Huhitaji kurudi nyuma, huhitaji kukumbuka mababa zako, kwa sababu Biblia bado inatuambia, inasema Maombolezo 5:7, anasema baba zetu walitenda dhambi, sio? Walizini, walisema uongo, waliua, walifanya vitu vingi, walifanya maagano na kuzimu, wakafanya maagano na mapepo, wakafanya maagano na majini. Amen. Na leo wamekufa, hawapo sasa, lakini sisi tumeyachukua maovu yao. Hatuhitaji kitu kingine. Mateso unayopitia leo sio kwamba umeachwa, sio kwamba umetupwa. Hapana, ni swala tu la fahamu zako kufunguliwa, si ndivyo? Huu brain ukifunguliwa, utaanza kuona mlango wa baraka zako kwa mbele, wala hujafungwa na hakuna kuweza kufunga. Nani amekuambia umefungwa wewe?
Hakuna aliyekufunga, ila huwezi kufikia pale kwa sababu unauchafuliwa nafsi yako, jina lako linachafuliwa, maisha yako yanachafuliwa. Na ndio maana Ezekiel, kitabu kile cha Yeremia 18:18, Yeremia nabii anachafuliwa tu, sio anaambiwa unatabiri vitu vya uongo, anachafuliwa. Tumeona ukienda mstari wa 20, sura ya 29, Yeremia anakamatwa, sio anawekwa, ni mzee wa kanisa, ni nabii kabisa, lakini angalia nyuma ya maneno, nyuma ya maneno ya vikao vya watu, mlango ulio wazi anashindwa kuingia. Yaani mbele yako kuna mlango, nani anaona mlango wake ule uko wazi? Nani anaona mlango wake uko wazi? Unajua kuna wakati ambapo adui anaweza akakuchanganya akili zako, ukaona hata kuishi kwa fai, unaona kabisa wakati mwingine hata maisha haya nilionayo mbona kama napoteza. Adui shetani anahitaji ajaze lile shimo, ajaze lile shimo ambalo ni jehanamu ya moto. Shetani anakusudia haya mambo, anakuchosha kwa maisha yako mwenyewe, anakuchosha kwa hali ulizokuwa nazo. Unachopaswa kujua tu asubuhi ya leo, Mungu anasema hivi, una nguvu kidogo, hebu ongeza hizo nguvu, sawa? Na mimi Mungu ambaye naweka njia mahali penye maji mengi sana, mahali ambapo watu wanadhani hautapita, lakini utapita, kwa sababu I am the Lord. Amen. Naweka njia kwenye maji mengi, naweka njia kwenye msitu mnene, naweka njia. Biashara yako haiendi, huhitaji kufunga hiyo biashara, kwa sababu unapofunga biashara unamkosoa Mungu. You do criticize God. Uamini kama Mungu anaweza. Unachohitaji kufanya ni kufungua hii business na kuzidi kuamini kabisa mbele kuna mlango uko wazi. Hivyo siku moja nitakuwa mfanyabiashara mkubwa kupitia biashara hiyo ndogo. Hakuna biashara ambayo wewe unafika mahali utakuwa bilionea. Tumeona hapa kijana huyu, kijana ambaye ameshuhudia hapa, Pastor Amani, yeye alianzia darasa la kwanza. Asingeweza kuwa mwalimu leo kama asingekubali kuingia darasa la kwanza. Akapita darasa la pili, akamaliza primary, akaenda sekondari advance akamaliza, akaenda chuo amemaliza. Leo anaitwa mwalimu ni kwa sababu alikubali kuanza kwenye level ya chini. Kristiani wavivu sana, wakati mwingine wanataka mambo yale yani anaamka na kitu kinatokea na anaanza kuishi. Na ndio maana hizi kazi hata ukienda kule kwa Masonic, Freemason, watakuambia jambo moja tu ili uweze kuishi, sio? Namba moja, lete sehemu yako ya mwili uliokuwa nao, lete au tupatie mtu unayempenda zaidi. Wao wanadili na kafara, wamekataa kusudi la Mungu, wamevunja maagano ya kibiblia, wamevunja dini zenu, wanakanyaga Biblia ambayo ni neno la Mungu, wanaifanyia vitu vya ajabu Biblia, wanasema hakuna neno la Mungu tena, hakuna mtu mwingine zaidi. Ni kwa sababu ni uzao wa kikaini nyuma ya maisha ya Kaini. Mungu akutie nguvu kuona mlango wa baraka ulio mbele yako. Kuna mtu anaweza kusema amina ya nguvu. Ni muhimu kutambua mafanikio ya mwanadamu yoyote hayapa hayategemei sana maombezi. Mafanikio ya mwanadamu yoyote yanategemea sana ugunduzi. Mithali 4:7 inasema katika mambo yako yote uyafanyayo, ewe mwanamke, ewe mwanamume, ewe kijana, hitaji sana ufahamu. Hosea 4:6 anasema watu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Timotheo wa pili ile sura ya 2 mstari wa 7 mpaka mstari wa 9, Biblia inasema kwamba Mungu mwenyewe atakupa akili. Unahitaji kupokea brain, unahitaji kupokea akili kwenye kushinda kwako. Mtu mmoja anaweza kusema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody say amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. Am I teaching? Hallelujah. Kuna vitu viko vya msingi hapo. Lazima ujue Mungu anakupenda. The open door anasema shows there is a way out. Mlango ambao uko wazi unaonesha kuna njia nyingine ya mafanikio kule mbele. Kuna njia nyingine. Una shauku, shauku yako nini? Kufanya biashara, sio? Fanya biashara. Shauku yako ni kufuga, usiogope. Vifaranga vinakufa, usiogope. Endelea tena kuzalisha vifaranga. Iko siku utaishi, iko siku utatambulika, utaitwa bwana mifugo, mama wa kuchi, utaitwa mama si wa kusambaza mayai mengi ya kuku, utaitwa hivyo. Don't give up. Utaitwa hivyo. Duka lako lipende, kwa sababu ni madhabahu. Transform your mind. Chukua, kama unatumia nguvu za kusifu hapa, unatumia nguvu na concentration kubwa kusikiza neno la Mungu hapa, libebe ile neno kama lilivyo. Nenda kwenye ile saluni yako, kaa, amini kwamba hii ni madhabahu ya Victory, na kama tunavyokusanyika kanisani, na mimi nataka wateja wangu Wakusanyike hapa, wao wanakuja kununua hivi vitu. Nahitaji kuwa somebody, lakini huwezi kuwa somebody kwamba utatambua mlango wa kwako uko wazi. Unaweza kupokea ufunguo hapa katika jina la Yesu. Mathayo sura 16 ule mstari wa 16 mpaka mstari wa 19. Utaangalia mstari wa 19 peke yake. Anasemaje mstari wa 19? Yesu anamwambia Petro kwamba juu yako Petro nitalijenga kanisa na malango ya kuzimu hayataliweza, hayatakushinda. Lakini ule mstari wa 19 anasema hivi, tazama Petro, nimekupa ufunguo. Amen. Nimekupa key. Nimekupa nini? Key ya kwamba utafungua malango yaliyofungwa. Maana kuna malango yamefungwa na mashetani. Kuna blessings zimefungwa na adui shetani. Lakini kwa sababu hatuoni, shetani hatuwezi kwenye miili jamani. Shetani hana nguvu. Shetani powerless. Shetani zero. Amen. Shetani yeye ni nani? Yeye hana kitu, ni paralyze. Sema paralyze. Yeye ameparalyze upande mmoja, hawezi chochote. Shetani anafika, anakuweka kwenye brain, anachanganya hizo akili. Unapolala anakuambia tazama, umri ulionao mbona uolewi? Ufanyeje? Hebu kuwa tudanga, hebu danga, hebu danga. Anakuambia hivyo na wewe unasema hey, hey. Yaani shetani mjinga, yeye hana nguvu. Ukimtishia pale yeye hana nguvu. Hayupo. Mbona msema mimi na nguvu? Amen. Shetani anakuja kuambia, mbona umechelewa sana kuolewa? Wewe sasa sikia. Na sasa hivi kuna watu wanazaa bila waume. Mnajua hilo? Bila mwanaume, yani mtu ana sasa kufia nini? Nenda pale Muhimbili, zinauzwa hizo mbegu. Nendeni pale. Unasikia binti yangu wanaziuza zile mbegu za Ujerumani, yani unachagua hii Mjerumani, huu wa Belgium au wa Hindi, unakwenda. Ukija pale wanakuwekea. Ghafla na unakuwa na kibimba chako, unaendelea, unazaa mtoto ni wa kwako. Kuna vitu vingine kipumbavu kabisa yanafanyika. Hebu mtoto ujue huyu hiyo mbegu imetoka Belgium. Hii yule jamaa linakuwaje? Eti unasoma jinsi yake, wanasema wewe unapitia mafundisho kama ya Prophet Rwambaro, unapitia yale, unaangalia miti ya familia na pale imeandikwa pale. Huyu baba mzao wake ni huu, huyu hybrid, huyu ni nini? Huyu naona chukua unajiwekea. Katoto miezi kadhaa 9, unazaa. I'm telling you. Wako sasa na hapa Tanzania sio wapi, na Dodoma hapo hapo, mpaka tunakaa tu hivi. Tunakaa hapo tufikie mahali. Shetani anafika mahali anakutisha, akutishi kwa sababu hana nguvu kwanza. Watu kama ukachoka, mlango wako wa baraka uko wazi. Unaweza kufia nini? Mimi sasa mbona umri unaenda? Mbona hamna, achana naye, shetani muongo. Mlango wako uko wazi. Anasema hivi, hitaji nguvu tu ya kuendelea mlango. Hiyo nguvu ni prayer zako binafsi. Hizi nguvu ni dhabihu zako binafsi. Amen. Toa dhabihu za uaminifu. Funga na kuomba. Nenda kule mbele. Mlango wako baraka uko pale mbele. Uhitaji kupewa chochote kile. Amen. Unahitaji to go there. Destiny yako ni kubwa zaidi ukiamua. Hatima yako ni kubwa zaidi ukiamua. Amua kuanzia sasa. Usitishiwe na unabii. Mimi nikukwambia naona milango ya baraka. Amen. Magari sawa, Mungu anatupa revelation hapo. Lakini kama hujaamua, anasema nguvu zako zimekuwa ni ndogo, sio? Maana hata mtoto akikosa kwa nguvu, akikosa kwa nguvu za kutoka kwenye kuzaliwa, anakuwa mnamuita nini, njiti? Anakuwa ni njiti, umri wake haujatimia, anazaliwa. Sasa kuna njiti wengi ambao wanamwamini Yesu Kristo lakini njiti. Kuna madwarfism wengi wako wanamwamini Yesu Kristo lakini dwarf. Ni ajabu sana ukamkiri Yesu Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini wewe ni maskini. Ni ajabu sana ukawa mtumishi wa Mungu pia wewe ni maskini, hata nauli tu ya kutoka sehemu fulani kwenda zingine huwezi. Hapo unasemaje Yesu anaokoa? Unasemaje Yesu anabariki? Wakati wewe mwenyewe kubarikiwa ni ngumu sana. Tunahitaji kuwa blessed in the name of Jesus. Tunahitaji kubarikiwa katika jina la Yesu. Unahitaji kushinda in the name of Jesus. Tunahitaji kushinda kabisa. Wala usiogope, Mungu anakuwazia mema sana. Mbele yetu kuna mlango umefunguliwa. Unaweza kumshangilia Bwana Yesu. Nani yuko tayari? Nani yuko tayari kuuendea ule mlango? Usichoke. Mwanamume amekukera, Yesu hajakukera. Mwanamke amekukera, Yesu hajakukera. Mahusiano yameyumba, mahusiano yako na Yesu na Roho Mtakatifu hayajayumba hata siku moja. Ni wewe ujinga yako tu kuhamishia kusema mbona dunia yenyewe. Unajua ukimkosea Mungu dunia unaona kama ni ndogo. Dunia ni kubwa.
Lakini ukimkosea, ukimwasi Mungu, unajua hata kama umejificha ndani unaona nje. Dhambi ni mbaya sana. Yaani unafika mahali umejifungia ndani, lakini unajiona unaonekana kule. Shida ni tengeneza njia zako. Weka vizuri. Afu kisha uione dunia ni pana. Amen. Unaweza kutawala. Mungu akupe uwezo wa kutawala. Am I teaching? Ni au niache? Niache? Bwana Yesu asifiwe. Ushindi wa kwako siku zote unaonekana pale unapoanza kuelewa. Amen. Ushindi wako uko pale unapoanza kuelewa. Yaani ushindi kabla kuelewa si ushindi. Ndio maana sasa kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza mpaka wa 4, Mungu anamwita Ibrahim, anamwambia ondoka wewe kwenye nchi ya ndugu zako, kwenye nchi ya baba yako, kwenye nchi ya wazazi wako, waache hawa wazazi. Amen. Na Biblia inasema Ibrahimu alivyoanza kuondoka, baada ya kusikia sauti kuondoka, akaanza kupata ufahamu. Alipopata ufahamu, hiyo Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa 8, Ibrahimu anapata ufahamu, aliyeniita ni Mungu, na Mungu yeye ni Mungu wa malango yaliyo wazi. Akajenga madhabahu, akamtolea Mungu dhabihu. Mnaelewa vizuri hapo? Kwa hiyo mafanikio yetu hayafiki nyuma ya kutokuelewa. Our success always comes after having full knowledge. Yaani umefika mahali umepata ufahamu, ndio mafanikio yanaanza kuja. Hebu Mungu awape katika jina la Yesu. Acha kunyongea. Usikae hapa ukanyongea. Anza kujua tunaweza. Regardless of genders. Haijalishi jinsia niliyokuwa nayo, sema naweza, I can do it. Naweza kufanya hivi. Bendera yangu inaweza kupepea kabisa na watu wakaniheshimu mahali fulani. Watu wakajua kwamba mimi ni somebody, you are somebody. Usife kiasi kwamba mpaka siku kuzikwa mchwa wanakukimbilia kukutafuna. Yaani umezikwa, jeneza lako linaanza kuliwa ndani ya wiki moja, linatafuna. Lazima ufike mahali unaishi duniani, amen, kwa sababu umeyaona malango ya baraka zako, amen. Ukaingia kwenye ile malango ya baraka zako, sema amen. Kisha ukaishi, amen. Ukaanza kuanza kushiriki au kuzimiliki zile baraka za malango yako yaliyo wazi. Nisikilize, what is happening? Kinachotokea ni nini? Mwanadamu yote anayeweza kufikia kiwango cha kufahamu, amen, ukaziishi zile baraka za Mungu, ukaziishi kanuni zake, ukaishi. Biblia inasema hivi, hata kaburi lako litalindwa. Daudi anaambiwa kaburi lako litalindwa, maana hautaweza kuguswa na wachawi, kaburi lako. Lakini sio hivyo tu, watu watakuja, wataliangalia ile kaburi, watasoma habari ya maisha yako, the way ulivyozaliwa mpaka ulivyokuwa mfalme, ulishinda mambo gani? Mimi siabudu ile kaburi, lakini nataka nizichukue maisha ya huyo Ibrahim. Na ndio maana tunasema Mungu wa Yakobo, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka. Hey, somebody say amen. Ananielewa? Sema amina nguvu. Kwa hiyo tunaishi duniani ili kuyaingia malango ya baraka ambayo Mungu amesema malango haya hayatafungwa. Maana kuna laana atakayeweza kufunga ya malango. Yaani kuna mtu naongea naye sasa hivi hapa, inawezekana mlango wako umegeuzwa ukafungwa pasipo kujua, lakini amelaaniwa yule aliyogeuza ule mlango, kwa sababu sasa unakwenda kupokea knowledge, unakwenda kupokea ufahamu upya. Mlango wako unapofunguliwa, wale waliofunga mlango wanaanza kupokea majibu ya laana, wanaanza kupokea laana ya magonjwa, kwa sababu walifunga, waligeuza mlango wa wana wa Mungu kuwa mateka. Somebody say amen. Hallelujah. Sikiliza, tunapoishi tunahitaji kuishi tukamaliza vitu vyote. Sema amen. Vyote ulivyostahili kuishi navyo ukavimaliza. Ndio maana Yesu akamwambia Mungu akasema, Baba, imekwisha. Kwa sababu gani? Kazi ulionipa duniani nimeimaliza. Na ndio maana kaburi likamshindwa Yesu. Usiishi alafu ukashindwa kuingia kwenye mlango ule wazi, ukaondoka baada ya wiki moja mchwa unapanda. After one week jeneza linaanza kuliwa. Tukikufungua hivi, aya, Ulishaliwa shavu zima, wale mchwa wenye hasira, kwa sababu wewe ni mvivu. Sema Baba, mimi ni mvivu. Unaondoka na mali za Mungu. Mungu yeye hahitaji mali zake urudishe kule mbinguni. Mungu anataka uzimalizie hapa duniani. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Hivyo umeelewa sana nachokiongea? Umeelewa? Yaani potential ambazo Mungu ameziweka ndani yako, sawa, Mungu hataki uende nazo kule mbinguni. Anataka uzitumie hizo potential blessing, labda baraka za mafanikio, baraka za maisha marefu, baraka za kufariji wengine, kutia moyo, za maongezeko, za kutiisha, zote uzitumie hapa duniani. Utakapomaliza vyote, ndipo unaondoka unakwenda kwa Baba na unasema, Baba, ulichonipa vyote nimefanya nini? Nimevimaliza. You go to God ukiwa empty. Unaenda kwa Mungu ukiwa mtupu kabisa. Mungu anakujazisha baraka zake nyingine. Ukiwa kule ndio uhai, uzima na maongezeko ya kimbingu, sio ya duniani tena. Sasa watu wengi wanakata tamaa. Acha kukata tamaa. Binti, hakuna Biblia inasema ya kwamba usipoolewa uendi mbinguni. Ila Biblia inasema hivi, mvivu asile, sio? Aseme hivi jamani, asile. Lakini mtu anasema atakula mema ya kinywa chake, atakula matunda ya kinywa chake. Kwa hiyo it depends on how, amen, unatumia muda wako ukiwa bado hai. Unapokuwa na nguvu, anza kujipambanua. Kuna watu wanalala mpaka saa 5. Wewe bado unasema Mungu ananipenda, bado ni mzee wa kanisa, unalala mpaka saa 4. Wewe ni nani? Ukiangalia umri wako una miaka 30, sasa hivi una miaka 38, una miaka 40 sasa hivi, unalala mpaka saa 2, unalala mpaka saa 1. Wewe kweli wewe unaishi, afu Baba amesema mlango wangu uko wazi. Mlango uko wazi, anasema hivi, sikiliza. Hebu rudi tena jamani, mnielewe. Ufunuo sura ya 3 mstari wa 8. Rudi tena pale tuangalie, afu niende niwape funguo za haya malango. Lakini nitakueleza kuna master key kutaziona. Anasemaje?
Ufunuo 3:8 anasema, nayajua matendo yako. Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Amesema nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Mbele yako, ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Hapo point, pigia mstari, kwa kuwa unazo nguvu kidogo. Na ndio maana sikiliza, hakuna anaweza kuufunga ule mlango. Unazo nguvu kidogo. Anasemaje?
Kwa kuwa ambao hapana awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, nawe umelitunza neno langu, wala hukulikana jina langu.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguvu kidogo ulizonazo ni kwa sababu hukulikana neno la kwake, hujalikana neno la Mungu. Unazo nguvu kidogo, lakini Mungu anataka hivi, you have to increase the power. Amen. A little power you have. Ongeza kidogo damu, sawa? Hiyo nguvu, kama ni kuamini kwamba nitajenga na nitaingia kwenye nyumba mimi na familia yangu, ongeza wakati huu ukiwa na mahusiano bora na nini na madhabahu. Madhabahu inakuhitaji, lazima uweke reference kwenye madhabahu, weka kumbukumbu kwenye madhabahu. Sasa hivi kuna watu hapo watakimbia ndani ya mwezi wa 8, wakati mimi nimeshatangaza ni mwaka mpya, ndani ya mwezi wa 7 wa 8, ni kwa sababu hawajatoa nini mchango wa ujenzi waliahidi wao wenyewe. Sasa kama unakimbia, unakimbilia wapi? Kwa mfano, utajificha wapi? Wewe mwenyewe ulichukua bahasha, alama uichana, na hata ukiichana haimaanishi, kwa sababu agano covenant haijakaa kwenye bahasha. Agano ambalo lipo kwenye moyo, yaani ulikiri kwa kinywa chako, limekuwa kwenye moyo. Huna haja ya kukimbia. Unachopaswa wewe ni kuamini kwa siku moja na nitajenga hiyo church. Niko siku moja wajukuu zangu wataabudu hapa. Iko siku moja watoto wangu watakuwa mitume, watakuwa manabii hapa. I have to pay. Kwa namna yoyote lazima tu nijenge ile kanisa. Mungu anasema unazo nguvu kidogo, lakini kuna ahadi nimependa. Anasema ule mlango hakuna atakayeweza kufunga. Ni mlango gani mbele yako? Kuna mlango wa baraka, kuna mlango wa mafanikio, kuna mlango wa maongezeko, mlango wa kutiisha vitu uko pale mbele yako. Na huu mlango wa kutiisha, mlango wa mamlaka, mlango wa kuona mbali destiny yako, mlango wa kujua majira, kujua muda, kujua nafasi. Hakuna mtu atakayeweza kuufunga. Ni wewe kujua tu, haya majira gani nahitaji kuamka, haya majira gani nahitaji kufanya hivi, nimefungua hii biashara hii, nahitaji kwamba biashara hii isikae kwa muda mrefu, sio? Nilikuwa nauza kwa bei pengine faida yake pengine nilikuwa napata 5,000 Kwani sipate faida 3,000 niuze mzigo kisha nikachukua mwingine? Unacheza na majira, unacheza na nyakati, unashangaa vitu vinakwenda kwa spidi kabisa. Uko duniani sio kwa hasara. Mungu amekuacha leo unaishi, vinginevyo angekuua kabla kabisa wewe hujazaliwa, au baada ya kuzaliwa tu siku hiyo angekunyonga ungekufa. Mama yako angekunyonga ukafa kabisa. Lakini Mungu amekuacha leo unaishi, una ndevu kama mimi, una mvi sasa, wewe unaishi kabisa leo, una mwili umekaa hivi, ni mama watoto unaitwa. Mungu amekuacha kwa sababu ana kusudi, anasema ingia kwenye mlango ambao nimefungua, ongeza nguvu my son, ongeza nguvu my daughter. Pale pana dhahabu yako, pale pana uzuri wako, pale pana heshima yako, pale pana kibali chako. Go, ingia kwenye mlango ulio wazi. Una hofu nini? Hofu yako ni nini? Hofu yako ni nini, church? Somebody say amen. Wacha kuhofu wewe, wacha kuogopa wewe. Mungu anakuwazia mema kuliko shemeji yako. Mungu anakuwazia mema kuliko mume wako. Mungu anakuwazia mema kuliko mke wako. Mungu anakuwazia mema sana kuliko jirani yako, kuliko ndugu yako, kuliko whoever ambao unamuona mbele yako. Somebody say amen. Mtu mmoja sema mimi na nguvu. Hallelujah. Ibrahim alipopata ufahamu akajenga nini kanisa? Mlango wa baraka zake ukafunguliwa. Kitabu cha Mwanzo 13:4, Ibrahim anazidi kutoa dhabihu. Amen. Mlango wa baraka zake unafunguliwa. Si ndivyo? Mwanzo sura ya 14 mstari wa 17, amen, mpaka 22, Ibrahimu anazidi kutoa dhabihu. Anatoa mafungu ya 10 pale. Biblia inasema Ibrahimu anainama kwenye magoti ya Melkizedeki, anatoa fungu la 10, na Melkizedeki anampa mkate na divai. Anasema kuanzia sasa Ibrahim umebarikiwa. Amen. Kwa kuwa umetambua malango yako ni haya, utakuwa ni mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo mlango wa 15, yaani sura ya 15 Mwanzo ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 8, ukisoma mstari wa 8 na wa 9, Biblia inasema Mungu anamwambia Ibrahim mara baada alipoachana na nani? Na Lutu. Nikasema wakati mwingine kuna watu wanakuwa Lutu, tafsiri yake ni pazia. Kuna watu ambao unaishi nao lakini mapazia ndani, yaani huoni mbele kabisa, wale wanakasababisha wewe usione kule jana au usione kesho yako. Wako pale lakini unaishi nao, ni marafiki zako. Biblia inasema Ibrahim aliondoka na Lutu, lakini Mungu alimwambia usiondoke na mtu yoyote, ondoka wewe na nyumba yako, yaani wewe na mke wako. Yeye akaondoka na Lutu, yeye akidhani kwamba anamsaidia Lutu, lakini Biblia inasema pamoja na Ibrahim kufungua mlango wake akawa na nguvu kidogo sana. Kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa 8, Mwanzo sura 13 mstari wa 4, anazidi kutoa dhabihu, nguvu zake ni ndogo. Mwanzo sura 14 mstari wa 17, mstari wa 22 mpaka 22 kule anazidi kutoa dhabihu, anatoa fungu la 10, lakini nguvu zake ni ndogo. Inawezekana kuna mtu yuko kanisani sasa hivi anatoa dhabihu za kutosha, lakini nguvu zake ni ndogo, maisha hayaendi. Ni mtoaji mzuri, unafanikisha kazi ya mtumishi wa Mungu, lakini mambo yako hayaendi. Ni kwa sababu gani? Inawezekana kuna maisha unaishi, kuna mtu unaishi naye, lakini sio rafiki wa destiny yako, sio rafiki wa hatima yako. Huyu mtu anaitwa Lutu. Somebody say amen. Sema Lutu. Lutu anaweza akawa sehemu, anaweza akafika mke wako akabadilishwa akawa Lutu kwenye ulimwengu wa mawazo. Amen. Mume wako akabadilishwa akawa Lutu kwenye ulimwengu wa mind yake. Lakini unachohitaji kufanya ni kuweka wazi. Kama partners nitawafundisha wakati wake. Utakapogundua mke wako ni pazia, sio wala uhitaji kumpiga, uhitaji kumfukuza. Anza kutengeneza fahamu zake, anza kumweleza. Wakati mwingine huwa mimi najisikia raha sana. Hauna haja kumshirikisha mke wako au mume wako kufanya jambo la maendeleo la familia yako. Wewe kama unaweza, kwa sababu inawezekana leo umepata milioni 10, sema sema, fungu la 10 ni shilingi ngapi jamani? Milioni 1, sio? Ukimwambia tutoe milioni 1, anakuambia acha kwanza, kwa sababu hii tutatolea baadaye. Wewe angalia tu, inawezekana kawa ni kikwazo kwako. Mbingu zisifunguke, malango yaliyokuwa wazi usiyafikie. Toa kwa upata fedha, toa fungu la 10 afu mshirikishe. Hapa nina milioni 9. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wazo kubwa nilionalo mimi ni kuingiza biashara hii. Nataka tufanye hivi, tunafanya hivi.
Ukimjua mke wako ni mkorofi au mume wako ni mkorofi, wewe unapaswa kufanya, anzisha center, anzisha biashara afu mkaribishe. Haya ni maisha ambayo hata mimi naishi na familia yangu. Tunaishi hivyo kwa sababu kila mmoja na interest zake. Mimi sitaki kufanyika pazia kwa Pastor Eva kwa sababu najua ana interest zake. Anataka anunue viwanja, anataka pia afanye surprise ajenge, anataka hivyo. Kwani nimemwacha kwa sababu tunaamini tuko katika Kristo. Yeye anafanya, ananifanyia surprise. Baba, angalia kiwanja changu hicho, njoo kiombee. Baba, mimi nimenunua shamba, njoo kiombee. Na mimi pia naendelea namfanyia surprise na kiwanja na hiki hapa na hiki. Haya maisha yanakwenda vizuri sana. Dunia hii ni nzuri sana. Dunia hii sio kichaka cha miba. Dunia hii ukitendea haki, maisha yanakwenda mazuri, utakula, utavaa, utajenga, na Yesu bado atakuwa ni Bwana kwenye maisha yako. Mungu akupe uweza na kibali katika jina la Yesu. Mlango leo wazi. Mlango wazi. Mlango wako wa baraka umekuwa wazi jamani. Mlango wa mafanikio yako umekuwa wazi. Sema nao. Unajua ni hivi, ngoja nieleze kitu kimoja. Kuna wakati mnaweza mkamhukumu mtu kwa makosa yake, unaelewa? Lakini yule mtu kama anajua siri ya mafanikio yake, ni mtamsema kwa makosa yake, yeye anazidi kufanikiwa. Ananielewa tu, shika kichwa. Shika sikio lako. Ni hivi, nirudie, nani amenielewa vizuri? Yaani kuna watu wanaona kusema jamani, mbona anakosea sana lakini anafanikiwa sana? Ni kwa sababu yeye amejua siri ya mlango wake wa baraka. Kwa hiyo mtaendelea kusema kile anafanya nini? Na atawatungia mpaka amesema, anasema semeni sana mchana, usiku mtalala, kwa sababu yeye amejua malango yake yaliyo wazi na anajua kanuni ya kuingilia malango yake. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Hakuchoshi, lakini anajua. Yule jamaa nitapenda kila anafanikiwa. Yule jamaa ni mwongo kila anafanikiwa. Yule jamaa anajua. Mungu akupe neema ya kujua namna ya kuingia kwenye mlango wako ulio wazi. Nasema Mungu akupe. Mbona mmekasirika? Mungu awapeni. Yaani mmenuna, mnanunia mimi kwa sababu kuna milango yenu iko wazi lakini hamuoni. Fungueni macho katika jina la Yesu. Hebu fungua macho in Jesus name. Fungua macho in Jesus name. Macho yako yafunguliwe sasa katika jina la Yesu. Lazima ufike mahali malango yako yako wazi. Umetengeneza duka, duka limekaa ovyo kama unauza mangatungu pale. Nani mteja atakuja pale? Saluni imekaa ovyo, geti la saluni la rangi nyekundu limekaa pale, linatishia kama machinja chinja damu yako pale. Umeshindwa kupaka ile geti la saluni vizuri, ukaweka pale na picha yako vizuri kachorwa, imepigwa madredi mpaka kule, watu wakavutia. Wewe unasema tu Mungu atafanya nini? Ameweka malango wazi. Mungu hawezi kufanya hichi kitu hicho. Mungu anamwangalia mtu anayejua lengo lake liko wazi. Amen. Alafu wewe ulifuatilie. Anza kusema nalo. Sema. Sema na tumbo lako, sema na kichwa chako, sema na mikono, sema na miguu. Amen. Hey, unapokwenda kumiliki, unapokwenda kutawala, hivyo Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka nikupe keys. Amen. Lakini mwisho nitamalizia master key yako ni ipi ya muhimu. Somebody say amen. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa huyu msemaji, lakini Mwanzo 39 mstari wa pili mpaka wa 6, na utasoma mpaka mstari ule wa 57 kwa muda wako. Yusufu akawa ni mfalme. Amen. Akawa waziri mkuu nyuma ya kusema kwenye malango yake yaliyo wazi. Walikuwa wakimwambia kimbelembele, walikuwa wakimwambia huyu Yusufu ana mambo gani, lakini at the end of day Yusufu akawa waziri mkuu kule Misri, kwenye nchi ambaye si aliyozaliwa. Haleluya. Tunahitaji neema kubwa. Malango yaliyo wazi yanahitaji kutamkiwa, anahitaji kuombewa. Amen. Tamka na sema na malango, sema na ule mlango wako wazi. Amen. Mlango wa baraka zangu kuanzia sasa, toa maji yaliyo mema, toa uhai, toa watoto, toa uzao. Umeelewa vizuri? Mungu anakwenda kufanya katika jina la Yesu. Ndoto yako inawezekana kuonekana kuwa ngumu, isiyoeleweka kabisa mbele za watu na hata kwenye jamii, lakini Mungu akikusudia mema anaweza kufanya jambo jipya kabisa na likaonekana kwenye maisha yako. Shetani anaweza kufunga kabisa ili usione mlango wako wa baraka. Yaani uko wazi lakini hauoni huo mlango. Nimesema kanuni ya muhimu ni wewe kusema nao. Amen. Mlango uliofungwa uwe wazi sasa katika jina la Yesu. Ndivyo alivyokuwa Ibrahim. Hakuona chochote kwa muda wa miaka 75. Yaani anakaa kwa baba yake na mama yake, haoni chochote. Haoni kama yeye ni baba wa mataifa. Haoni kama yeye ni mfalme. Hajioni kabisa. Miaka 70 na ngapi? Na tano Yupo kwa baba yake, anaomba maji ya kunywa, anaomba chakula, baba anapika chakula, anakula wote na hivyo na kadhalika. Lakini Biblia inasema baada sasa ya Mungu kumwita, alipomwita tu pap na alipokubali akaanza kuona. Aliona namba moja nini? Anaona madhabahu, anakwenda kujenga madhabahu, anatoa dhabihu. Kupitia madhabahu Mungu akaanza kusema naye. Kwa hiyo malango yaliyo wazi yanahitajika sana muhusika muhimu ambayo ni wewe hapa kusema na Matendo ya Mitume sura ile ya 20, kama unaweza kufika pale Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 32, Matendo ya Mitume sura ya 20 ule mstari wa 32, Biblia inasema basi sasa naweka katika mikono ya Mungu. Umefika wote? Basi sasa nawaweka katika mikono ya Mungu na kwa neno la neema yake ambalo laweza kuwajenga na kuwapa urithi pamoja nao wote waliotakaswa. Wote waliotakaswa. Anasema tunawekwa katika neno la Mungu, tunakabidhiwa katika neno la Mungu, unakabidhiwa katika neno la Mungu, lakini katika utakaso, kwa maana wote waliompokea Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ibrahim anazidi kusonga mbele kwenye maisha. Petro wa pili, Petro anasemaje? Petro wa pili sura ile ya kwanza ule mstari wa 3. Ushindi wako wa kuachiliwa kwenye malengo yako ya baraka au malango yako ya baraka hutegemea sana kwa kumjua Mungu. Amen. Na kisha kuzidi kumtumainia kwa kila hatua unayopaswa kuiendea. Inategemea sana kumjua Mungu, lakini iendee jamani. Nenda lioness, wanawake, mjue sana Mungu, endea zile kanuni, endea. Niwapeni mifano tu. Huyu mama huyu mnayemwona Josephina, niko naye hapa. Josephina, kama sio madhabahu, mimi nasema kama sio madhabahu, kuja kujificha kwenye madhabahu na kuomba, leo huyu mama nisingekuwa naye na angekuwa kule anakunywa mapombe na kadhalika. Lakini kwa sababu Petro wa pili anasema 1:3, ushindi wako unategemea na kumjua sana Mungu. Haijalishi nimesema hivi, mapito unayopita umekosea, unachopaswa kudumu wewe ni kutambua eneo langu la usuluhisho ni kwenye madhabahu. Nitakwenda kwenye madhabahu, Baba nikute pale, nikatengeneze mahali pale. Biblia inasema Hana hakumpata mtoto Samueli akiwa nyumbani kwake, kwa sababu akiwa kule nyumbani Penina alikuwa akimcheka sana wale watoto na watoto wake, tumbo lake lilikuwa limefungwa, hazai kabisa. Hana alikimbilia mahali pa madhabahu, akiwa pale akawa anaendelea kumwomba Mungu, akisema naye kwenye lango lake la baraka, lango lililokuwa wazi, lango ambalo lilikuwa na mtoto wake wa kinabii ambaye ndo Samuel yuko pale. Alibidi abaki kwenye ota aseme na lango ambalo adui aliweka giza silioni. At the end of the day Hana akapokea mwana, na mtoto akawa mtoto wa kawaida, akawa nabii wa Bwana. Samuel akampata. Inawezekana kuna Samuel wa kwako yupo, lakini hawezi kutokea huyo Samuel pasipo kutamka, kusema neno, sema naye malango. Samuel anawezekana akawa ni biashara. Samuel wa kwako ni biashara, biashara kubwa tu. Samuel wa kwako ni mifugo uliyokuwa nayo. Samuel wa kwako inawezekana ni ndoa. Samuel wa kwako ni mume au mke. Yuko pale, mlango wako uko wazi na hakuna anaweza kufunga ule mlango. Shida, una nguvu kidogo, nguvu zimekuwa ni chache. Anza kutamka, anza kusema. Haijalishi mume alikuacha. Asikiliza, mume amekuacha lakini Yesu hajakuacha. Lazima utambue Yesu ndio lango lako la baraka ambalo liko wazi, na hakuna mtu anaweza kumzuia asimpokee Yesu. Unachopaswa kufanya kuamini, nitasema na lango ambalo ni Yesu Kristo. Mlango wangu uko wazi, mjasikia lango, lango. Mnaimbaga mpaka ule wimbo, lango ndiye Yesu Bwana, mnaimbaga tena, liko wazi ile lango. Wewe unapaswa kuamua tu kwenda na kuingia kwenye lango baada ya kuamua kuacha vitu ambavyo havifai. Anza kutamka kwa habari ya mlango wako wa mafanikio. Unaweza sema amina ya nguvu. Andika funguo za kufungua hiyo milango, keys to open doors, funguo za kufungua hizo milango ili kufikia kwenye mafanikio yako na kuyafanya malango ya baraka zako yawe wazi. Tumia funguo hizi ambazo Mungu anaweza kukusaidia. Namba moja, imani, faith. Namba moja, imani. Imani Ni ufunguo namba moja wa kufanya ufikie malango, lango lako ambalo liko wazi. Lakini Biblia inasema una nguvu kidogo, na kwa kuwa una nguvu kidogo, inawezekana unachelewa kuingia kwenye ile lango, lakini bado Mungu anasema kwa kuwa umelishika neno langu, ukiongeza nguvu kidogo, utakwenda na kumiliki vyote vilivyo ndani ya lile lango, ndani ya ile biashara, ndani ya ile kazi, ndani ya hiyo ndoa, ndani ya hiyo huduma. Mungu anasema increase your effort, ongeza jitihada zako. Utanisomea kama unaweza kitabu cha Mwanzo sura ile ya 28 ule mstari wa 11 na kitabu cha Waebrania 11:6. Ni imani tu ya kweli ndiyo ufunguo wa kumpendeza Mungu. Paulo anasema na Hebrews, Waebrania, anasema pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Imani ya pekee ndio inakufanya uingie na urithi kwenye ule mlango. Wewe una talanta, wewe ni mwimbaji, uhitaji kubembelezwa eti njoo tuimbie. Yesu hahitaji watu kama hao. Yesu anahitaji hivi, unajitambua kwamba wewe mlango wako wa baraka ni eneo la uimbaji, ni kuchukua hatua tu. Mahali pangu pa nguvu ni kwenye madhabahu. Mahali pangu pa nguvu ni kumsikiza Baba ana shauku gani, ili Roho wa Mungu aliyokuwa ndani ya Baba anielekeze mimi nitunge nyimbo za aina gani, niimbeje, niwekeje watu mbele, wakaeje, kanisa lipangwe vipi, watu wakaaje, wamama wakaaje, wababa wakaaje. Ni swala wewe kuamini tu, amini, thereafter nenda kwenye hatua kwenye kutekeleza. Anasemaje Mwanzo sura 28 ule mstari wa 11?
Mwanzo 28:11 anasema, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha,
Huyu ni Yakobo, akafika mahali fulani akakaa huko usiku kucha.
maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja na mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale.
Akaweka chini ya kichwa chake, akaweka, akalala usingizi pale pale. Endelea kidogo, unasikiaje hapa mbele?
Anasema akaota ndoto.
Akaota nini?
Ndoto.
Mshangilie Bwana Yesu hapo. Biblia inasema Ibrahim wakati anaitwa kwenye Mwanzo sura 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4, sio? Mstari wa 8, Ibrahim anajenga nini kanisa? Madhabahu. Sema madhabahu. Amseme kwa sauti, madhabahu. Akajenga madhabahu. Madhabahu ile aliyojenga Ibrahim, akaja kukutana na nani? Mjukuu wake anaitwa nani? Yakobo. Wakati anatoka sasa, anatoka anamkimbia ndugu yake nani? Esau. Anakwenda kwa mzee Labani, kwa wajomba zake. Akiwa njiani anapita Betheli, anapita kwenye madhabahu inaitwa Betheli ambayo babu yake alijenga Ibrahim, mahali ambapo alimtolea Mungu dhabihu, mahali ambapo ndio lango lililo wazi. Haleluya. Ibrahimu Yakobo anakwenda amechoka. Hebu angalia, Mungu akamwambia lala hapo. Alipofika pale akalikuta jiwe. Jiwe maana yake akakuta madhabahu. Ah, mnielewi. Akaikuta nini kanisa? Anasema akaisogeza, akaweka kichwa chake akalala, akaota ndoto. Aliota ndoto gani anasema?
Akaota ndoto, na tazama, ngazi zimesimamishwa juu ya nchi,
Ngazi imesimamishwa juu ya nchi,
na ncha yake yafika mbinguni.
imefika mbinguni,
Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake.
wanashuka na kupanda. Juu yake.
Na tazama, Bwana akasimama juu yake, akasema, mimi ni Bwana Mungu wa Ibrahimu baba yako
Akasema mimi ni Bwana. Endelea. Mshangilie Bwana Yesu, Mungu wa Ibrahim baba yako.
na Mungu wa Isaka. Nchi hii ulionayo, nchi hii uilalayo, nitakupa wewe na uzao wako.
Nitakupa wewe na uzao wako. Kwa sababu gani? Babu yako alijenga madhabahu hapa. Alipojenga madhabahu aliacha mlango wa baraka ulio wazi. Unapomtumikia Mungu kwa bidii, unapojihatarisha kutoa, unapojitoa mwenyewe, unapotoa fedha zako, maana yake unatengeneza mlango wa watoto wako na wajukuu zako ambao uko wazi. Ndio maana nikasema hutakiwi kufa ili mchwa wakule mapema. Unatakiwa ufe kwa sababu umemaliza kazi yote. Wewe ni mtupu, wewe ni scraper. Ukikaa kwenye kaburi, mchwa akiangalia anasema tutakula nini? Huyu vitu vyote aliviacha. Ibrahim aliacha vitu vyote vya thamani. Amen. Kwa ajili ya generation yake. Anakuja kukutana naye nani? Mjukuu wake anaitwa Yakobo. Haleluya. Malango ya baraka zako yanahitaji sana maneno. Amen. Sema, tamka, tamka. Ibrahimu hapa alifanya vitu vikubwa. Inawezekana alisema na vijukuu na vitukuu. Leo mimi hapa mjukuu, mimi si mjukuu tena wa Ibrahim. Mimi si nani, si wa Ibrahim kule. Leo niko hapa nahubiri. Leo ninawafundisha ninyi si wa nani wa Ibrahim kule. Ninyi tuko hapa. Sisi tumesema kwa imani nyuma ya maisha ya Ibrahim Tunafanikiwa. Anasema imani namba moja ndio inakufanya wewe ufunguliwe. Namba mbili, funguo namba mbili ni kuhakikisha unayafanya yale yote mazuri, yani kufanya mazuri na mema ya mababa waliotutangulia. Kufanya mazuri na mema ya mababa waliotutangulia. Unasema open the door of the father's house, returning to your sense. Chukua sasa yale yote ambayo mababa zako wa imani waliishi, alafu yafanye kuwa ni ya kwako. Amen. Kwa maneno mengine rahisi, chukua mafundisho, maelekezo ya baba yako wa kiroho, alafu yafanyie kazi. Luka sura 15 ule mstari wa 17 mpaka 20. Biblia inasema mwana mpotevu, sio, alipozingatia moyoni mwake akasema nitarudi kwa baba yangu. Kwa nini nitarudi kwa baba? Kwa sababu baba yake alimfundisha mambo mema kiasi kwamba asingeweza kusahau hata kama angepitia kwenye magumu, kwa sababu mlango wa baraka zake upo kwa baba yake. Shangilia Bwana Yesu. Upo kwa wazazi wake. Sema amina nguvu. Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 35 ule mstari wa 5 na wa 7, kuna wana wa Rekabi. Wana wa Rekabi wao waliyaishi mambo yote ambayo baba yao na babu yao alikuwa akiwaambia wayaishi. Unanielewa vizuri hapo? Kanisa ni mahali ambapo unapofundishwa na kubadilishwa mind zetu, fikra zetu, fahamu zetu. Unapokosa kuyafanyia mazoezi katika uhalisia na matendo, unatengeneza taifa ambalo shetani atanufaika nalo. Mungu akupe uwezo wa kushinda ulimwengu unaokusumbua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akupe hapo. Na namba tatu. Hapo kuna maandiko mengi lakini nataka tu ubaki na hilo hilo Luka sura 15. Namba tatu, fungua mlango wako. Amen. Wa kujitoa, yani kujitoa, kuna ufunguo wa kujitoa kwenye kifungo, prison nini? Kwenye ufungwa, eh? Kwenye ufungwa. Yaani ufunguo ya kujitoa kwenye ufungwa na kisha kuabudu. Yaani unatoka kwenye mateso kwa kujifunza kusifu na kuabudu. Kutoka, kuna ufunguo wa kutoka kwenye prison, amen, kwenye mlango wa kiutumwa, alafu jifunze kuworship and praise. Yaani ujifunze kuabudu, kusifu na kuabudu. Yaani magumu yote unayopitia leo, ukiyahisi kuwa ni magumu, yataendelea kuwa ni magumu kwenye maisha yako. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Hiyo point imekaa vizuri sasa. Magumu unayopitia leo ukasema ni magumu, yataendelea kuwa ni magumu kwako. Lakini jitahidi sasa kuondoka kwenye hicho kifungo, amen, na kuapply nguvu ya praise and worship. Apply nguvu ya praise and worship. Ni kweli unapitia kwenye nguo moja, ni kweli saluni uendi, nywele zako tangia wenzako wanasuka nywele nzuri, wewe upate fedha za kusuka, umekata za nywele kama fashion fulani. Lakini unapopita kwenye haya magumu, usiseme mimi tu nimekaa hivi, mimi tu nimekaa hivi. Chukua sasa, badilisha hiyo hali, amen. Anza kusifu na kuabudu. Huu ni ufunguo muhimu sana kwenye maisha. Watu wanapokukataa, we anza kumsifu Mungu, amen, na kumheshimu Mungu. Magumu yanapopita, usifikirie ugumu uliokuwa unaopitia. Anza kumwona Mungu ni Baba, yeye amekuumba, ndio maana unaishi leo. Wewe ni wa thamani sana kuliko mtu mwingine, na ndio maana unaishi hapo. Somebody say amen. Arise and shine. Inuka na uangaze kwenye ulimwengu wa kutoka kwenye kifungo ambacho unaona hicho kifungo kinipe raha, hicho kifungo kinanipa mabaya, kinanipa hali mbaya. Ananielewa? Sema amina nguvu. Ananielewa? Tuasema amina nguvu. Matendo ya Mitume sura 16. Nisome hapa mstari wa 19 peke yake, alafu tutasoma mstari wa 25 mpaka 27 kwa muda wako. Lakini Matendo ya Mitume sura ya 12 kama unaandika ule mstari wa 5. Haleluya. Tunasoma hapa, tushamaliza subject yetu hiyo. Tunasoma. Tasoma hapa nasemaje? Kuna vitu vya msingi hapo. Matendo ya Mitume 12 ngapi? 5. Aliyofika some. Nimesema Matendo ya Mitume sura 10 ngapi? Nimekuambia 16, 19. Alafu utaruka utakwenda mstari wa 25 mpaka 27.
Amen. 16, 19. Neno la Mungu linasema basi bwana zake walipoona ya kuwa tumaini la faida yao limewapotea, wakawakamata Paulo na Sila, wakawakokota mpaka sokoni mbele ya wakuu wa mji.
Nenda 25 mpaka 27.
25. 25 anasema lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu
Panapo usiku wa manane, nimependa. Paulo na Sila walikuwa wakimwomba nani?
na kumwimbia nyimbo za kusifu,
Tushangilie Bwana Yesu.
nyimbo za kusifu.
Wakamwimbia, Endelea, anasemaje?
Na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza.
Wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza. Yaani hivi maana yangu ni hivi, tunapita katikati ya wafungwa wengi, tunapita katikati ya watu wengi wanaoteseka. Si wewe tu unaona kama hali ngumu, kuna wengine wana hali ngumu kuliko wewe unafikiria. Lakini unachopaswa usibebe mzigo wa watu, beba mzigo wako mwenyewe. Yesu anasema beba mzigo wako, sio kisha unifuate. Wala usibebe watu wanasema nini, watu wa jamii nasema nini, jirani zako wanasema nini. Paulo na Sila walipoingia gerezani, wao hawakubeba mateso ya wafungwa wenzao, wao wakabeba mateso yao ndani. Wakasema tuna hali zetu ngumu, tumeonewa, tumenyanyaswa, lakini tukiwa hapa hapa kwenye ile gereza tunaimba na kusifu. Haleluya! Paulo na Sila wakaimba, Paulo na Sila wakaabudu, Paulo na Sila wakamsifu Mungu aliye hai, yule Mungu ambaye aliwasababishia waingie gerezani. Sikiliza, wakati mwingine unapita kwenye eneo, sio kwamba shetani yanakupitisha hapa. Nisikilizeni sana ninyi wana wa Mungu, sio kwamba shetani anakupitisha hapa. Wakati mwingine Mungu anasema upite hapa ili baadaye uwe leader mzuri, uwe shahidi mzuri kwa vizazi hivi vinavyoishi. Wakati mwingine unapita kwenye wakati mgumu wa ndoa unaipitia, sio kwa sababu Mungu shetani amesema no upitie hapa. Mungu amekuruhusu upite hapo ili at the end of the day you have to be champion. Unapaswa uwe mshindi kule kule mbele, ambapo mlango wako ulio wazi kuna jamii Mungu ameiandaa ikushangilie. Wewe huhitaji kukimbia, huhitaji kujinyonga, huhitaji kujikana, huhitaji kujizira. Kule mbele kuna watu wameandaliwa. Somebody say amen. Watu wameandaliwa kwa ajili ya kupiga makofi kwamba mshindi amepita. Kwa sababu gani? Alipita kwenye ndoa ngumu sana huyu, lakini tunamwona anang'aa. Huyu alichelewa sana kuolewa, haleluya, leo ana handsome wake. Huyu alichelewa sana kuoa, leo ana beautiful wake. Huyu alichelewa sana kuwa na mtoto, jamani jamani, anakamata mapacha anatembea nao, kwa sababu kuna majira Mungu anayaruhusu kwako ili kesho uandaliwe watu wa kukupigia makofi. Haleluya. Wala nyakati ngumu usizikimbie. Nyakati ngumu ni faida kwako, nyakati ngumu ni afya, nyakati ngumu ni uhai kwako. Somebody say amen. Haleluya. Ananielewa? Tikisa kichwa hivi. Shake your head. Shake your head please. Hallelujah. Mimi nimeachwa. Wewe umeachwa nani? Yesu hajakuacha. Wewe umejiacha mwenyewe. Nimekataliwa, nani amekukataa? Umejikataa mwenyewe. Acha kujikataa. Ukifika mahali pa kujikataa mwenyewe, hakuna mtu atakayeweza kukusaidia. Umeelewa? Na hii ndio principle. Ukifika mahali umejikataa mwenyewe, hakuna atakayeweza kukusaidia. Hata Yesu angeshuka sasa hivi hapa, unajua utamuuliza Yesu, hivi wewe ni Yesu kweli? Wewe ndio uliyefufuka siku tatu kweli, baada ya siku tatu kweli? Ni wewe? Kwa sababu umejikataa mwenyewe. Ugonjwa mkubwa sana duniani leo ambao leo macounselors na maguidance wanapata shida mno kucounsel na kumguide mtu ambaye amejikataa mwenyewe. Umeelewa? Ni rahisi kumcounsel mtu ambaye amekumbwa na matatizo ya nje, outsiders. Umeelewa? Yaani mambo ya nje yalimsababishia kufika hapo. Lakini akijikataa mwenyewe, hapo tunahitaji tunasema divine intervention. Ni Mungu tu aingilie kati. Huyu mtu amejikana, ni kweli, nani ataponya? Sio rahisi. Tunahitaji intervention, God's intervention. So Mungu akupe kibali katika jina la Yesu. Mmeona Paulo na Sila na wimbo kaimbwa, Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka. Hamnielewi? Hujasoma mpaka mwisho kule, anasema milango ya gereza ikafunguka. Wako watu Wanawatengenezeni magereza, wanakuwekea kwenye lango kabisa ndani, wanasema tumekuweza. Lakini nyakati hizo, wa nyakati ngumu, usikimbie, hata kama unadaiwa. Ninashangaa wewe unadaiwa milioni 1, uliomba mwenyewe, sio? Umepeleka marejesho 5, hali ya afya imekuwa ni ngumu, unakimbia nini? Uliweka poni radio, sio wachukue radio yao. Chukua radio yao, wewe umeshindwa kulipa. Hiyo moja. Lakini mbili, sio waambie sawa, kwa sababu nilichokiweka mmekichukua, basi niacheni. Lakini usiniue. Focus yako ilikuwa ni njema tu, mbele yako ni kuzuri sana kuliko vile ambavyo vimechukuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alipita kwenye nyakati ngumu sana kiasi kwamba mpaka mke wake kumkataa, lakini Ayubu hakumwangalia mke wake, alimwangalia Mungu aliyemwita. Anasemaje? Milango ya gereza ifanye nini?
16:27 anasema, 26 anasema, ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka,
Mara hiyo milango ikafunguka.
vifungo vya wote vikalegezwa.
Mshangilie Bwana Yesu.
Amen.
Vifungo, amesemaje? Ni kusifu tu. Unaumia na nini? Unaumizwa nini binti yangu ndani yako? Paulo na Sila walisifu wakiwa gerezani. Kuna gereza unaweza kulipitia sasa hivi. Huhitaji kukimbia. Daddy, please pray for me. Baba, naomba mafuta ya upako. Nitakupa mafuta, lakini hayakubadilisha ya mafuta. Mnaelewa jamani? They won't change you anymore. Kinachobadilisha hizo nafasi ulionayo ni kuwa na faith. Amen. Lakini unapopita kwenye nyakati ngumu, tumesema anza kumsifu Mungu. Amen. Mwambie hata sasa hii mimi nastahili kupitia jambo hili. Mwingine asingeweza. Hatua unayopitia wewe, mwingine angepita angezikwa jana. Lakini Mungu ameona you deserve to kupata hiyo kitu. Amen. Unastahili kupitia ile jambo. Maisha unayopitia wewe, Mungu akiangalia angempa mtu mwingine, angempa hata yule Teddy pale, tungemzika. Na maisha yanayopitia Teddy tungekupa wewe, wewe ungekufa, ungeondoka. Kwa hiyo fika mahali anza kupraise. Amen. Anza kumwambia Mungu asante, hata ile ninalopitia Baba, enough is enough. You are my God. Amen. You are my King, you are my Savior, you are my Creator, you are my Potter. Somebody say amen. Acha kujizira. Unapojizira tu pale mashetani yanakuja. Wangapi wanajua mnyama mmoja anaitwa fisi? Wangapi wanamjua fisi? Fisi anakulaga mizoga. Wewe ukijizira, shetani ni kama fisi, kwa sababu yeye haanzishi nani, anakuja na kuchukua na anakwenda kukula, anaenda kutafuna. Acha maujinga haya. Lazima ufike mahali malango ya baraka zako hayaamuliwi na mwanadamu mwingine yote kuingia. Malango ya baraka zako yanaamuliwa na wewe mwenyewe. Chukua nafasi kwenye kifungo kigumu sana hapo nilipo, anza kusifu. Sikiliza, upweke unapokujia kwenye nyumba yako, handsome wangu mimi yuko nje ya nchi, sio na nini, nataka nihame. Anza kuimba ndani, imba, usijifungie ndani, toka nje pale, fanya mazoezi, vaa traka, vaa raba, chukua perfume yako, puliza ya kwanza, ya pili, anza kutembea, jinuse, inashindikana, chukua pete yako, vaa ile pete nyingine, vaa, hata kama hamna, niambie baba nikutafutie, vaa, chukua cheni yako, vaa, chukua miwani yako, vaa, nenda saluni pale, suka vizuri, suka nywele zile ndefu, zinaitwaje zile ndefu zile? Zinaitwaje mimi sijui. Eti zinaitwaje zile nini? Lavi lavi. Zile ndefu zile zinaitwaje? Flavin. Suka zile. Alafu anza tembea, tikisa tikisa tu hivi. Sawa, mume wako yuko mbali, atakuja tu, umeelewa? Tikisa tikisa hivi, perfume unanusa kidogo, unakwenda kwa mwanao, hebu nusa kidogo, mami unanukia na yes, unatembea hivi, unakaa. Malango lazima yafunguliwe. Wewe unakaa unanuna, mimi nimekaa baba hapa, mambo magumu magumu, sio mimi nitaondoka zangu. Utaenda wapi? Dunia ni hiyo hiyo. Utaenda kujificha wapi? Fika mahali Paulo na Sila wamepigwa viboko. Sikiliza, Biblia inasema Paulo na Sila, Paulo alipigwa viboko mpaka alichanganyikiwa. Yaani alipigwa, amevuliwa nguo, amepigwa viboko. Umesema ile kapigwa viboko. Paulo anasema hivi, mpaka kazimia, akaenda mbinguni kwanza. Yaani akafa, akaenda mbinguni. Alafu anasema hivi, jamani, mimi sifahamu nilikuwa wapi. Nilikuwa katika roho sijui. Nilikuwa katika Mungu, katika mwili sijui, lakini Mungu anajua. Baada ya kupigwa viboko na kupigwa mawe, sio malundo hivi. Baada ya muda kuna mawe yanafanya nini? Yanatikisika. Wakaona amefufuka tena, amefufuka. Wakamkamata, wakasema, huyu shafani wake ni nani? Mbilinyi, kamata.
Jamani, leo hii mambo yakiwa magumu hapa, kuna watu wanaweza kunikimbia hapo, unashangaa, baba tunamjua tukivyo yeye. Lakini Paulo Sila naye akakamatwa ndani. Na wewe kibarabara unapata huyu jamaa anapotosha. Alitandikwa viboko Sila, mimi nilimuona alitandikwa viboko baba. Akavuliwa na nguo. Wewe upige viboko wewe. Baba wanapiga watu wale wanajeshi wa Kirumi waliofundishwa kupigwa viboko. Kila pigo pa, kila fulo wa wa pa wa wa. Yaani vingapi? Kimoja mbili, kimoja mbili. Alipigwa Sila akazimia. Paulo akazimia. Walipoamka wakafungwa pingu, wakaingizwa gerezani. Lakini walisoma ile andiko la Ufunuo 3 ngapi? 8, sio? Walipoingia pale gerezani wakasema tuna jambo jingine. Kwa sababu ni kweli sisi ni wahalifu wa nchi. Kwani uongo? Wameambia hakuna kuhubiri injili ya Yesu. Sisi tumtaki Yesu wetu. Lakini sisi tumehubiri, si wahalifu sisi. Sasa nani kutuokoa kwenye hichi kifungo ili milango hii ifunguke ya gereza? Yule yule ambaye tunamtetea habari zake ni Yesu. Wakaanza kuimba haleluya, hosana, haleluya, haleluya. Sila kimwangalia baba yake kiroho, makalio yote amekwisha, bakora amevimba na anatamani kucheka, lakini na yeye pia hali ni mbaya. Unajua kuna wakati mwingine mnaweza mkapitia mazingira magumu, unajua hata baba akikwambia jamani, jamaa tuvumilie, ukimwangalia baba yako mwenyewe unakuwa kucheka, hivi baba anasemaje? Meno yameisha, afu tuvumilie, ni hali ngumu. Baba anaendelea kudumu pale, praise and worship, praise and worship. Na wafungwa wakasema jamaa, jamaa imekuja imerokole mijinga hii inatupigia kelele huko ndani. Wamekaa mle. Lakini Biblia yangu inaniambia hivi, milango ikafunguka. Walinzi wakapokea nguvu, wakapoteza ujasiri, nguvu. Biblia inasema nguvu ile ile ya Kristo, mshangilie wewe Yesu Kristo, iliyomtoa pale kaburini. Imesema tetemeko liliingia pale kaburini. Umesikia? Walinzi wakatetemeshwa. Nguvu ile ile ikaingia hapo gerezani. Nguvu ile inaweza kaingia kwenye gereza unalopitia. Gereza la uchumi inaipitia. Gereza la ndoa unalopitia. Tetemeko litaingia hapo. Wachawi watakuacha, waganga watakimbia, wale wazushi watakimbia, alafu wewe utasifu haleluya. Utasema Mungu ametenda na watoto wangu na nyumba yangu na biashara yangu na ndoa na huduma, Mungu ametenda. Yeah, haleluya. Wana Victory, Mungu ametenda jamani. Mambo mazuri haya jamani. Ni kwa sababu gani? Hawakukimbia mabaya. Tunapopita kwenye magumu, my daughter, jaribia nguo zako vizuri. Ile gauni ulioweka kwenye nini kwenye kabati, unavaa sikukuu peke yake, anza livae. Tena unavaa saa ngapi? Saa 6 usiku. Usivae mchana, vaa saa 6 usiku. Umesikia? Kanunue perfume kama una hela niambie, baba nipe hela ya perfume. Nataka nifanye hivi. Unanunua perfume ya kwako unaweka, unachukua spray, unatumia perfume gani? Seduction. Unatumia ile. Weka mkorogo wa nini ile ni lipstick. Kali, unatumia ile aina gani lipstick? Papo, weka vizuri. Weka, tumia mambo yako vizuri. Saa 6 usiku, amka, oga maji ya vuguvugu. Sema ndio baba. Cha kufia nini? Yesu ni mzuri sana. Oga maji ya uvuguvugu, usioge maji ya moto sana. Chukua taulo lako, jikamue, jifute vizuri. Umesikia vizuri? Anza kuangalia nguo zako zile zile unazopenda, zikaushe vizuri. Anza vaa. Vaa huko unaimba kidogo, unapiga kidogo ndani, unaweka safu ya pili, unamaliza au lile unalopenda. Nimesema vile viwaro unavyovipenda, mnanielewa nyinyi? Hamnielewi nyinyi watu nyinyi. Unavaa. Dunia kule manyani amesimama, tunamsubiri amke, tunamsubiri afanye nini? Wewe unafanya sherehe yako saa 6. Biblia inasema hivi, usiku wa manane walipokuwa wamekesha wanasifu na kuomba, malango ya gereza yaliachiwa usiku wa nini? Wa manane. Mchana wambea wengi, washapunini wale washapunani nisaidie, wako wengi, washapunini wale. Washapunako wako wengi, wanasema wenye kulifind mwana kuligeta, wanasemaga wao huko kwa wako mtaani, wewe usijali nao, wewe wala usishindane nao, wala wambea wajinga. Wewe ule usiku amka, binti yangu Teddy, piga vile viwaro vya nguvu, viwaro vya nguvu, alafu unatembea, umesikia? Alafu unasema nani aliyependeza kama mimi hapa? Unatoka pale nje, nani aliyependeza kama mimi? Nani ananukia kama mimi hapa? Sema uko wapi nani? Ukipiga unapuliza mapapa. Nani? Mbona mwamka? Unashangaa watu kimya. Tayari wamesema huyu bwana anasema tushinda leo. Ngoja. Ukiamka asubuhi mambo shwari. Nyinyi mnakaa unalala kitandani, unafikiri kesho nitamtokaje wewe ananidai? Anaweza kaja asubuhi hapa nitamkimbiaje? Wewe relax, chukua kanuni ya kinabii. Nani amechukua hiyo? Nani amechukua hiyo?
Amka usiku na mapema, fanya maombi yako. Sawa Neema? Umesikia? Mimi nifanyaga hivi mpaka leo kwa fanya prayer zako. Nenda pale unasoma, sio? Amka usiku wa manane saa 6 ile, sawa, unalala kulala mapema saa 6. Chukua daftari lako. Unataka sio kuwa doctor, sio kuwa mwalimu. Nikwambia ni mwalimu, lecturer kule. Anza pitia masomo yako vizuri. Vaa vizuri uniform yako, vaa ule usiku vizuri. Puliza perfume, mwambie mama nipe perfume hapa. Chukua, anza kutembea, taa washa taa zote pale sebuleni. Anza kuchukua na daftari lako. Unasema leo tunafundisha kwa habari ya viumbe vinavyoruka angani. Unatembea nao pale, unadunda kidogo, unarudi hivi, unatembea hivi. Nakwambia mbingu zinaumba. Wewe ni tayari, huyu ni mwalimu. Huyu ni mwalimu. Ukiamka asubuhi kama ulivyo shuleni unakwenda ukiwa jasiri. Mambo yanakuwa nyinyi mnakaa kama chura fulani, chura wameloweshwa maji. Ukitishiwa hivi sasa, walokole wengi wamekaa kuwatisha, oh, unasikia kipato, oh, ukimsikiliza harufu ananuka. Anampenda Yesu eti. Unampenda Yesu, maisha yake ni ustaarabu. Akifanya kikwapa kinanuka. Hawa ndio wanakwenda wapi? Mbinguni. Matajiri hawafiki mbinguni. Mnakaa mnagandamizwa kule. Vitu vya ajabu. Paulo alikuwa hivi. Paulo alikuwa hivi. Paulo anasema sikumlemeaga mtu mimi. Sikumlemea. Ngoja nikupe master key. Nani nataka nimpe master key? Master key. Maandiko haya mawili tu, master. Andika pale master key. Nataka nikuache sasa. Master key. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nakupa master key, lazima utambue mwaka huu 2023, mwaka huu narudia elfu mbili na ngapi? Na 23 ni mwaka wa kuyaendea malango yaliyo, amesema kwa sauti, malango yaliyo kwa tadiri na vitu vingi, tadiri na madhabahu, amen, yaachie, tutadiri na everything pale. Tunataka mpaka kufika mwezi wa 10 tunavunja malango, tunapiga kwa nyundo za ajabu sana, tunatoka gerezani wote, tunakwenda kutawala zaidi kule 2023. Amen. Tukiwa na shangwe. Nani anataka tuende naye? Nani anataka niende naye? Nataka mtu mwenye nguvu tu. Nani anataka niende naye? Piga shangwe ya nguvu. Nani anataka niende naye? Wacha kukata tamaa. Amen. Master key. Nani ameandika master key? Master key kwa ajili ya nini? Kuhakikisha milango yako inafunguka. Amen. Nataka nimalizie hii master key. Katika kila ugumu na aibu zote ambazo unazipitia, unapaswa kuamini tu kuwa tunashinda zaidi ya kushinda. Kushinda zaidi ya nini? Ya kushinda. Master key. Mungu alipoona kwamba baada ya kupitia zile kanuni na funguo kadhaa ambazo nimekufundisha, ziko 6, lakini nimekufundisha chache sana hapa, sio? Nakupa tu master key kwa sababu ya muda wangu. Amen. Kwa hiyo next time Alhamisi tutaendelea part 2. Master key. Nisomee Isaya 22:22 inasemaje? Soma kwa sauti na kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 37. Kila mmoja asome aliyoshika aliyofika hapo. Mmoja asome Warumi, mwingine asome Isaya 22:22. Anasemaje? Wa master key anasemaje?
Isaya 22:22 anasema, na ufunguo wa nyumba ya Daudi nitaweka begani mwake. Yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Sikiliza, na ufunguo wa nani?
Wa nyumba ya Daudi.
Wa nyumba ya Daudi ambaye ndio baba yetu wa imani. Si nimwambie jamani? Tumemwangalia Ibrahim, watu waliotangulia wakashinda. Anasema na ufunguo wa baba yetu nani? Daudi, Mfalme Daudi, utakuwa mabegani
mwake. Yeye atafunga wala hapana atakayefungua.
Yaani wewe utafunga na hapana atakaye.
Samahani, yeye atafungua wala hapana atakayefunga.
Yeye atafungua
wala hapana atakayefunga.
Atakayefunga. Ndio maana nikasema kwenye Revelation 3:8 anasema na malango yako yako wazi na hakuna atakaye yafunga.
Wazi
Hapa anasema na ufunguo wa nani? Wa Daudi utakuwa mabegani mwake.
wa nyumba mwake.
Maana yake nini? Nataka nikueleze hapa mwanafunzi mzuri. Hebu piga makofi matatu ya nguvu hapo nikueleze siri. 1 2 3. Asi makofi ya ushindi. 1 2 3. Very good. Nataka nikueleze, anasema na ufunguo wa Daudi utakuwa mabegani mwake. Yaani naye atafunga, atafungua na hakuna atakaye funga.
Funga.
Maanake from now a moment, sawa, onward, kuanzia sasa huku na kuelekea leo tarehe 3 mwezi wa 7 tunakuelekea huu mwaka, sio? Tutahitaji kuwa na mfululizo wa vipindi vya maombi. Amen. Kusifu, kuabudu. Wangapi wananielewa? Yaani we have, tunataka tutadumu kwenye muda wa prayer, worship and praise. Kwenye worship and praise maana yake utakuwa ni muda wa kutoa. Kama dhabihu utatoa dhabihu za kumshukuru Mungu. Kama utoaje, kama ni mafungu ya 10 shukurani, utatoa kwa ajili ya kumshukuru nani? Mungu. Huu tutakwenda mpaka mwezi wa 10, sio mpaka mwezi wa 10. Tuna mwezi wa 7 mzima, wa 8, wa 9. Mwezi wa 9 mwishoni tutaachana. Tutaingia na prayer na maombi ya siku 20 na ngapi? 27. Shangilia Jesus. Hizi prayer tunazieleza kabisa online. Na hao wanataka kuambatana sisi kwenye kipindi cha saa ya urejesho. Tunawakaribisha kwenye hilo kipindi kwa sababu ni saa ya kurejesha vyote ambavyo vimeibwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamuru malango yote yaliyofungwa tunayafungua. Nataka niwapeni sasa huu master key. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili itakuwa ni Jumapili ya master key, yaani receiving master keys. Jumapili itakuwa ni Jumapili ya kupokea ufunguo. Nini unaitwa ufunguo gani unaitwa master key? Kwa Kiswahili unaitwa nini? Hii inaitwa master key ambao unaweza kufungua mahali popote. Umesikia? Unaweza kufungua. Kwa hiyo Jumapili itakuwa ni Sunday ambayo tutakwenda nayo vizuri sana. Somebody say amen. Somebody say amen. Anasema na ufunguo wa Daudi utakuwa mabegani mwake. Nane ngapi? Warumi ngapi nimesema? Soma hapa kama umefika.
Warumi 8:27. Biblia inasema, na yeye achunguzaye mioyo ajua nia ya Roho ilivyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu.
Na yeye achunguzaye nini? Mioyo. Yeye anatujua kama tulivyo. Shauku yako ni ipi mwaka huu? 2023 shauku yako ni ipi? 2023 shauku yako ni ipi? Anaishi kwenye wingu la kinabii, huwa tunatangulia kabla ya wengine. Mnanielewa vizuri hapo? Hebu angalia, nyinyi ndio mmeingia 2023. Anayeamini, nani anaamini hapo? Hey. Nauliza nani anaamini hicho kitu? Hebu simama katika jina la Yesu. Bwana Yesu. Kaa chini, kaa chini. Jitikisa, shake your body. Jitikisa. Nyosha mikono yako hivi nikuachilie neema na upako wa Mungu aliye hai. Nyosha mikono yako kwa furaha, jinyoshe kwa jinyoshe, jinyoshe, jinyoshe. Jinyoshe, jinyoshe kwa sababu muda wangu umeshaisha, nataka nikuachie blessing tu. Jinyoshe, jinyoshe. Alafu sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Ninatangaza leo. Leo ni siku ya tatu. Siku yangu ya kinabii kwa ajili ya heshima. Nimeuona mwaka mwingine, mwaka wa kibali, mwaka wa